Jina kamili mimi ni Felix Simbu.
Okay. Mwanao amepata nafasi ya kushinda nafasi ya tatu, labda faraja ikoje kwa upande wako kama mzazi?
Mimi nina furaha kubwa kabisa pamoja na Watanzania wenzangu, naona wamefurahi kama mimi.
Na yalikuwa ni maandalizi ya aina gani kwa malezi mpaka hii leo mtoto anakuja kuwa na mafanikio makubwa?
Kwa kweli huyu kijana ameanza kujifunza mchezo wa riadha wakati yuko shule ya msingi, baadaye kwenda sekondari akawa amefikia kwa mwalimu Max pale Arusha, na akawa katika ile shule ilikuwa ni shule ya michezo na masomo, ndio akatokea kwa Max kumaliza masomo yake pale kwenye shule ya michezo ya riadha.
Lakini katika maisha hayo ambayo wewe ulikuwa ukiyaona, hakukuwa na vikwazo vyovyote, labda kuona kwamba mtoto aelekee zaidi katika masomo na si michezo?
Kwa kweli mimi sijatofautisha pale, na mimi nilifurahi kwamba mtoto alikuwa na masomo pamoja na michezo ya riadha. Nilifurahi zaidi mpaka sasa hivi.
Na unawaambia nini sasa wazazi wengine? Hii leo wewe unapata nafasi ya kuja kumpokea mwanao hapa akitoka kufanya vizuri katika ngazi kubwa za kimataifa.
Hasa mimi nawaambia wazazi wenzangu wasiwakataze watoto wao kushiriki na michezo kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari. Waige mfano wa huyu Simbu na waikomboe Tanzania kwa michezo siku zote.
Katika maisha yako ya kawaida ulikuwa ni mshiriki wa michezo?
Mimi wakati nilikuwa shuleni nilishiriki sana michezo mingi, michezo ya kukimbia na majunia siku ile, na michezo hasa ya riadha nilikimbia sana, na mchezo wa mpira ndio ilikuwa ni kazi yangu, na ingekuwa kama kipindi kama hichi natumaini ningekuwa mbali kidogo. Nilishiriki sana na michezo kama hiyo.
Wewe ulikuwa ukicheza vizuri sana mpira.
Mimi ilikuwa ni kazi yangu hiyo, na mabao mengi walikuwa wanayapata kwa ajili yangu.
Namba ngapi ulikuwa unacheza?
Ni namba 11.
Sawa sawa. Timu gani ulishawahi kucheza timu kubwa?
Ndio. No, timu zilikuwa nyingi. Nilicheza na timu ya seminari Dungunyi pale, nikacheza na Viwawa Makiungu pale, nikacheza na timu ya Siuyu, timu ya Kikio, timu ya Mwisi. Nilikuwa na timu zilikuwa nyingi tu kwa jumla.
Mwaka gani?
Miaka yangu ilikuwa ni mwaka sikumbuki kidogo, labda tuseme miaka kwenye shule nimemaliza mwaka 61, alafu nikaingia na shughuli za kucheza mpira nje na masomo yangu.
Mimi naitwa Salome Ntandumbua.
Salome?
Salome Ntandumbua.
Labda mwanao kupata ushindi wa tatu huko London, matokeo yake yakoje kwako?
Antampokea vizuri kama na furaha yangu. Nafurahi kwa sababu ameshinda, na nyinyi mtamwombeaje?
Na katika malezi yako kwa mwanao yalikuwa ni malezi ya aina gani mpaka leo nafikia na mafanikio haya ya kimichezo?
Haina malezi sio mabaya, alikuwa mazuri tu. Hajanisumbua nao katika malezi yangu. Namlea hajanisumbua wala kufanya nini shuleni hajanisumbua, anasoma kama kawaida tu.
Kwa ushiriki wake wa michezo ulikuwa ni wenye kuubariki moja kwa moja au umekuja kuubariki baada ya mafanikio
Na ubariki.
tangu kipindi hicho?
Ni ubariki.
Na mazungumzo yako kwa wazazi wengine kama wewe ambao hii leo umejitokeza hapa kuja kumpokea mwanao yakoje?
Naye yako sawa kama ya mimi hivi. Yako.
Maisha yako nyumbani na Simbu ni maisha namna gani?
Mimi maisha yangu kama kawaida tu. Mi mkulima wala sina kazi ingine.
Unaishi naye vipi?
Na nani?
Na Simbu unaishi vipi yani asubuhi, mchana, pamekucha, kula, unavyompikia chakula
Ana. Ayo si mzee wangu nampikia kama kawaida. Pamoja na watoto wangu wanakula kama kawaida tu.
Chakula gani hasa zaidi ambayo mnakuwa mnapendelea katika familia?
Sisi tunakula ugali tu.
na mboga gani?
Hata majani, hata nyama na tunakula. Si kawaida siku hizi. Mabadiliko.
Mama, wewe ushawahi kushiriki katika michezo yoyote ile? Wewe?
Sijashiriki.